Lakini sasa kilichofanyika na kilichotushangaza sisi, bwawa halijachimbwa, wamekuja wakasafisha, wamesafisha safisha tu kidogo, baadaye wakaondoka. Wanatuambia imetumika milioni 76. Sasa tunakuwa na maswali mengi ya kujiuliza.
Wakazi hao wanategemea bwawa hili kwa kupata maji ya matumizi ya nyumbani, lakini kwa sasa hawayatumii kama hapo awali kutokana na uchafu wa bwawa hilo.
Sisi tumeamua kuja kuwakabidhi maji, kwa hiyo shida ya maji Kasamwa imeisha. Lakini kaka, shida ya maji Kasamwa ndio imeongezeka. Maji haya tulikuwa tunayanunua angalau 1000 kwa madumu matano, ila saizi watu wanafata maji mbali na mji, tunauziwa shilingi 2000. Maji ya kunywa tunauziwa dumu moja shilingi 1000. Kwa hiyo hali kwa kweli inatisha.
Kwa upande wake, Upendo Peneza, mbunge wa viti maalum mkoa wa Geita kupitia chama cha Chadema, amedai kuwa watu waliofanya kazi ya uchimbaji au usafishaji wa bwawa hilo hawakufanya kama inavyotakiwa.
Wananchi wa Kasamwa wako kwenye hatari kubwa sana ya kupata magonjwa. Kwa mimi, kwa lugha rahisi sana, nataka tu niseme kwamba watu waliofanya hii kazi wanataka kumhujumu rais, ndicho ninachoweza kusema, kwa sababu haiwezekani rais ameongeza milioni 20 kwa ajili ya kufanya kupanua na kuchimba bwawa kwa ajili ya wananchi ili wapate maji, wananchi wa Kasamwa na Kanyara. Mtu unakuja unasafisha tu juu, unakuja unazindua, wananchi leo maji yote ni tope, hawezi wakapata maji.
Hivi karibuni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Modesta Polinali, wakati akikabidhi bwawa hilo kwa diwani wa kata ya Kasamwa kwa niaba ya wananchi, alieleza changamoto ambayo inaweza kuliharibu bwawa hilo, ikiwemo wananchi kuingiza mifugo yao na baadhi kuendesha shughuli zinazoweza kuchafua chanzo hicho pembezoni mwa bwawa hilo.
Kwa hiyo ninachoweza kukisema tu ni kwamba huo udongo ambao umechimbwa uko pale unaonekana. Kiasi cha maji wakati Mheshimiwa Rais anatutuma tukafanyie kazi, kulikuwa na asilimia 10 tu ya bwawa lilikuwa likionekana pale. Sasa hivi mnaweza mkaona ukubwa wa kiasi cha maji kilicho pale ni ukubwa wa kilomita 1.5 square. Ndio ukubwa ulioko pale. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa cha maji. Swala wanaolalamikia la kwamba kuna udongo, jamani, mvua imenyesha kubwa sana. Nafikiri hana fact, atafute sababu nyingine ya kutuambia.